Zoruba gani? Mungu ni mwaminifu. Njoo tumlilie Mungu katika ibada hii ya leo, kama vile Hana alivyolia katika kilio chake alimpata Samuel. Hakuna anayemlilia Mungu akarudi vivyo alivyokuja. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba iko pamoja nawe katika kipindi hiki. Lakini pia nataka nikupe hongera kwa ajili ya kuendelea pamoja nasi katika maombi haya. Asante kwa kuwa mwaminifu kuendelea kufuatilia ibada zetu kila mara, na Mungu akubariki kwa hiyo. Lakini pia na kupa hongera na kukutakia baraka wewe ambaye umekuwa ukiniombea kila mara na kuombea huduma hii, pia kuombea redio hii ambayo inatuweka karibu na wewe. Mungu akubariki. Nipate nafasi ya kukukaribisha wewe unayenisikiliza kwa njia ya redio Telebeneza pale Oicha, wewe unayenifuatilia pia kwa njia ya redio Telebeneza Nobili, na huyu anayenifuatilia kwa njia ya Facebook, Mungu akubariki na kukaribisha. Na wewe unayenifuatilia kwa njia ya YouTube, Mungu akutendee mema. Lakini pia wewe unayenisikiliza kwa njia ya magrupu ya WhatsApp, Mungu akuinue zaidi. Tuombe. Mungu liye hai, tunalibariki jina lako. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Utukufu na heshima zikurudilie wewe, maana ni mwema na tena ni Mungu wetu. Tunasi neema na rehema zako katika maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi katika hali yote ambayo tulikosea na katika hali yote ambayo tulitembea vizuri. Lakini Bwana, kwenye mazingira ya kukukosea, tunasi rehema zako na huruma zako, na tunakukaribisha kwenye ibada hii. Tuhudumie jinsi unavyotaka. Karibu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ufalme wako uje na mapenzi yako isimame. Tunateka nyara kila fikra na kuangusha kila ngome na kitu chochote kinachojinua juu ya elimu yako. Tubariki na utuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, jana tulianza safari ya maombi ya kilio cha Ana na tulisoma kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya kwanza 9 hadi 20. Tulisema vitu muhimu kuhusiana na Hana, lakini tulisema kwamba Yesu mwenyewe aliahidi, aliamuru watu kuleta watoto kwake, kuacha watoto tusiwazuie. Jana niliahidi kwamba nitasema kitu muhimu kuhusiana na watoto na pia wazazi, na ninataka nianzie pale pale ili utukufu na heshima zimrudilie Mungu. Wewe ambaye haukuwa pamoja nasi jana, fuatilia kwenye Facebook, kwenye magrupu ya WhatsApp. Utapata ile mafundisho na Mungu atakujalia neema ya kuelewa kitu muhimu ambacho Roho wa Bwana alitufundisha. Lakini pia nilitamani nianzie hapa alafu nipite kwenye somo yangu ya leo, maana tunaenda kujifunza namna ya kuombea mtoto. Nilitaka nijibu maswali ya watu, sema Saleh, tutaombeaje watoto? Nilitamani niweze kujibu hilo swali, lakini acha nisome kwanza kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, inasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Hili ni neno la Mungu ambalo nilitamani niweze kuanzia nalo katika ibada hii. Mpendwa katika Bwana, mtu akifanikiwa kuanza maisha ya unyenyekevu akiwa kijana, maana hapa inazungumzia vijana. Hii ukianzia maisha ujanani ndani ya unyenyekevu, wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa kufanikiwa. Wengi maisha yetu imekuwa ni magumu, si matatizo hata ya wazazi, ni kwa sababu ya kiburi. Vijana wengi hatutaki kuwasikiliza wazee. Ninaposema wazee ni wale wanaotuzidi miaka. Hautaki tena kumsikiliza mzazi, hautaki kusikiliza wazee waliokuzidi miaka, unaona ni kama vile kitu bure, siku zao zimepita. Lakini sikiliza, unapofanya hivi unakuwa unajitesa mwenyewe na maisha yako yanakuwa ni magumu. Hata kama tungekuwekea mikono na miguu kwa kukuombea, hakuna namna ambavyo utaweza kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umetengeneza maisha ya kupingana na kusudi la Mungu, na kwa sababu ya kile kiburi Mungu atakugonga, atapigana na wewe. Kwa hiyo hata kama ungekuja tukuombee, Mungu akiona hicho kiburi, maombi yetu hayatakuwa na nguvu na wala hayatajibiwa. Mtu wa Mungu, hakikisha unafuatilia mambo haya. Unanisikiliza? Kiburi weka pembeni. Usiangalie ile maisha au rangi ulionayo, cheo ulicho nacho. Usiangalie haya maisha ya vitu ulivyo navyo, alafu ikakuingiza kwenye hali ya kuwadharau wazee, kutokuwatii wazee. Inawezekana kwa sababu ya huduma ulionayo ukaamua kuingiliwa na kiburi. Kwa kweli haya si maisha mazuri. Ni muhimu sana kufahamu jambo hili. Lakini pia kwa wazazi, nilitamani kusema kitu hiki. Jana nilianza kusema ni muhimu kuwakabidhi watoto wetu kwa Mungu, kuwaleta kwa Mungu. Nilijieleza angalau kidogo tu jana, na ninatamani nijibu swali la mtu ambaye alisema jinsi gani tunaweza kuombea watoto, tufanye namna gani, tupitie njia ipi kuombea watoto. Ni muhimu sana kuweza kujipatia maarifa ili uweze kufanikiwa. Nilikuwa najisikia leo nipate nafasi ya kuomba kwa ajili ya watoto, lakini Mungu kaniambia hivi kwamba wafundishe kwanza. Wakipata maarifa itawasaidia sana, maana kile unachojua ukikiweka kwenye matendo, hata haukuombewa, inafungua milango na baraka. Kwanza, mtu wa Mungu, nilitamani ufahamu jambo hili kwamba wazazi wengi wanaletaka watoto wao kwa Mungu wakati wamepatwa na majaribu au tatizo mbalimbali. Kwa mfano, mtu amegonjwa, njoo utaona mzazi anamleta kwa mchungaji amwombee. Kwa mfano, mtu ameshindikana, ndo mtu atakuja na majina ya mtoto kipindi ameshindikana, au amehama nyumbani hayupo tena, ndo utaona mzazi anahangaika kwenda kwa wachungaji kutafuta msaada kwa ajili ya mtoto. Au mtoto anapitia kipindi kibaya kabisa, alafu unamuona mama anamtafuta mchungaji kwa ajili ya kuombea mtoto. Nilitamani nikuambie kitu hiki, mtu wa Mungu, ya kwamba ujifunze kuelewa kwamba katika kila hatua ya maisha mkabidhi mtoto wako kwa Mungu. Wachungaji wengi wanajuaka watoto wako kwa sababu ya hali mbaya ambayo imejitokeza, au alipachikwa mimba, ndo unaenda kwa mchungaji, basi ombea mtoto wangu anakaribia kuzaa, ndo unajiuliza alifungaka ndoa siku gani? Kumbe alikuwa ni mtoto wake, lakini amepachikwa mimba akiwa nyumbani. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Alo, katika hili nililokuwa nasema, Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba nilikuwa nasema watoto vijana tuweze kuwasikiliza wazee sawa sawa na neno la Mungu la Petro wa kwanza 5:5 ya kwamba vivyo hivyo vijana watiini wazee. Neno la Mungu linasema watoto tuwatii wazazi na tuwaheshimu baba na mama ili tuwe na siku nyingi duniani. Nilikuwa nafundisha vijana wa kanisa fulani, nikasema hivi, Nikasema kwamba mtoto yeyote, msichana au mvulana, garso au fie, mwenye alishaka jua wanaume au wanawake akiwa nyumbani, huyu haheshimu wazazi, amezaraulisha wazazi. Na nikasema kwamba kabla haujaingia kwenye ndoa, hakikisha unawaomba wazazi wako msamaha. Nikasema ni wachache sana ambao wanafanya vitu hivi. Wanafikiri kama wanaweza kuenda kutubu tu kanisani na mambo ikanyoka. Sikiliza, katika ibada ya leo utafahamu kwamba mzazi ana nafasi kubwa sana katika maisha ya mtoto wake. Na mzazi, nataka unisikilize vizuri, kwa sababu ibada ya leo itakuonesha nafasi yako kama mzazi kwa mtoto. Maana watu wengi, wazazi wengi wanapatia nafasi kubwa sana watumishi, wanajidharau wao. Sasa sijasema mwadharau watumishi kwa sababu zenu binafsi, hapana. Ninataka nimaanishe kwamba mzazi ana nafasi kubwa katika maisha ya mtoto. Katika maisha ya mtoto. Ni muhimu sana kufahamu jambo hili, itasaidia sana tu, si kidogo. Kwa hiyo nimekuwa nasema kwamba msichana au kijana yeyote mwenye angali kwao nyumbani na sasa alishakajua wanaume au wanawake, hii ni kuwakosea heshima, umewavunjia heshima wazazi wako. Kitu unatakiwa kufanya ni kitu gani? Kurudi kwa Bwana ukatubu, na unaenda kwa wazazi wako kuomba rehema. Usiruhusu, naongea hapa na vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, usiruhusu kuingia kwenye ndoa kama haujaenda kuwaomba wazazi wako msamaha, maana umewavunjia heshima, umewaondolea heshima yao. Kwa hiyo unaomba rehema, unaomba Mungu akusamee na unaomba wazazi wako wakusamee, alafu unawaomba wakuombee baraka kabla wewe kuingia kwenye ndoa. Na vivyo hivyo kama vile ulivyofanya kwa wazazi, nenda kwa wachungaji vile vile. Nenda uwaambie makosa uliofanya, kwamba hata hapa nakuja kufungishwa ndoa nimewahi kuharibu, naomba Mungu anisamee. Kwa hiyo sasa watumishi pia wakuombee rehema kwa Mungu, wakuombee na baraka kwa Mungu. Kwa hiyo sasa ndoa yako iwe ndoa ambayo itakuwa na baraka na kutengenezea misingi, mtu wa Mungu, kabla haujaanza kuzaa watoto, kitu unatakiwa kufanya. Na hii ni muhimu. Watu wachache ndio wanafanya hivyo, lakini hao wanaofanya hivyo wanaona matokeo mazuri sana. Haleluya. Ni muhimu sana. Sasa kitu ambacho nimekuwa nataka niseme ni kwamba maombi yenye nguvu sana juu ya mtoto ni maombi ya mzazi wa mtoto. Narejea, maombi au unabii mzuri au yenye nguvu juu ya mtoto ni ile yenye mzazi anaombea mtoto wake. Iko na nguvu zaidi ya kawaida, na wazazi wengi hawaifahamu. Uelewe jambo hili, mtu wa Mungu. Baraka ya mtoto inatoka kwa mzazi. Na we mtoto unayenisikiliza, uelewe jambo hili, baraka ya mtoto inatoka kwa mzazi. Pamoja na kwamba baraka zingine zinatoka kwa watumishi, lakini nilitamani nikazie sana hizi baraka zinazotoka kwa wazazi. Maana hata sisi watumishi wakati mwingine tunawazaka kama tu peke yetu ndio tuko na baraka, lakini sisi tunaweza kuongeza vitu vingine juu ya zile baraka za wazazi. Nisikilize mtu wa Mungu, baba yako au mama yako, awe mlevi au awe mzinzi, awe ameokoka au hajaokoka, ni mpagani, akisema neno juu yako litatimilika tu, lazima. Akitamka baraka juu yako itakufuata hata kama hajaokoka. Oh, labda niseme hivi, baraka za mzazi hazitegemei hali alionayo, ila zinategemea nafasi alionayo kama mzazi. Narudia, maana hii inanoga vizuri. Baraka anazompa mzazi mtoto wake ni baraka ambazo hazitegemei ni mlozi au ni mlevi au ana hali gani.
Baraka hizo zinategemea ile tu kwamba yeye ni mzazi kwako. Unaelewa mtu wa Mungu? Hakikisha usidharau mambo haya ninayokuambia. Maana wako watu wengine wanaleta heshima kubwa kwa watumishi, wanadharau wazazi wao. Angalia sasa maisha yao yanavyoenda. Maisha yao mabaya, maisha yao ni ya kuombaomba, lakini hawatoboi. Na mimi nataka nikuambie kwamba hii ni kanuni nilitaka uifahamu. Mzazi wako ana sehemu kubwa katika baraka ambazo unahitaji hapa duniani. Okay, labda niseme kwamba mzazi wako ana sehemu kubwa ya maombi yako kujibiwa katika maneno yanayotoka kinywani mwake. Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo sasa baraka ya mtoto inatoka kwa mzazi. Na nataka niseme kwamba hakuna muombezi mzuri juu ya watoto kama mzazi. Haiko. Hata sisi wachungaji sawa tunaweza tukawaombea, lakini sikiliza nikwambia, hakuna muombezi mkubwa na mzuri kwa mtoto kama mzazi wake. Hakuna nabii mzuri kwa watoto kama mzazi. Hii uielewe mtu wa Mungu. Nashangaaga sana mtabirie watoto wangu. Hivi we nani basi? Na Mungu alikupatia hao watoto ili ufanye nini? Yaani kuna wengine hata anaenda ku minister, anaenda kuile kikundi cha maombi ili wakuwa wanamtabiria watoto wake wanatakiwa kuwa namna gani, watakutana na nini kesho, oh, kuna nini kiliwapata wakiwa tumboni. Mnataka msikie mambo kama haya? Lakini sikiliza mie nikuambie, wewe kama mzazi, hakuna nabii mzuri wa watoto wako kama haiko wewe. Hakuna mwombezi mzuri wa watoto wako kama haiko wewe. Unasema Saleh, unatuambia nini? Nimekuwa nakuambia baraka zinatoka kwa Mungu, kwa wazazi. Okay, labda nikuonyeshe, nitakupa na mifano ndani ya Biblia ya wazazi ambao walikuwa wanabariki watoto wao. Leo tunajifunza somo muhimu sana. Hata kama hatuombe, lakini hakikisha unafata elimu ya Mungu, itakusaidia. Tusome kile kitabu cha Methali sura ya 19, alafu tusome mstari wa 14. Niseme kitu muhimu hapa. Methali 19:14. Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu. Biblia inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Ona, Biblia inasema nyumba na mali ni urithi ambao mtu anapata kwa baba yake, kwa mzazi wake. Mtu wa Mungu nisikilize. Hapa naongelea mzazi wa kiroho na mzazi wa kimwili. Manyumba, ukiona mtoto wako anakuwa maskini, ina maana kwamba we mzazi haujasimama kwenye dhamu yako. Ni kweli inawezekana we hauna pesa za kuwapatia watoto wako, hauna manyumba ya kuwapatia watoto wako, hauna magari ya kuwapatia watoto wako, hauna mali ya kuwapatia watoto wako. Sawa, tunakubali hiyo. Lakini mbona haujaikalisha watoto wako kuwaita kwamba watoto wangu njoo niwatakie baraka? Alafu unawaikalisha watoto wako, unawakusudia maisha mazuri, kwamba mpate magari, kwamba mjenge manyumba, kwamba muwe na maisha mazuri, mpate kazi, mfanikiwe. Yaani unawatamkia baraka namna hiyo. Alafu wewe unategemea mchungaji ndiye awaombee baraka wapate manyumba. Sikiliza mtu wa Mungu, nataka nikufungue macho na masikio. Maana wako wengi ni mlazima watu waanze kusema kwa nguvu namna hiyo ndio watasikia. Hivi we nafasi hii unaitia wapi baba? Tunaikalishaka watoto tu kama walishaingia makosa, walishafanya makosa. Hey, leo tuko na renio, kila mtu afike hapa mbele ya wakati. Sawa, watoto wanafika. Wanafika, maneno yanayotoka kwenye vinywa vya wazazi ni lawama peke yake. Hivi we fulani, uko mjinga pumbavu, uko nafanya hivi mambo, unatukana mtoto wewe, unasema ovyo kwa watoto wewe. Wangapi wazazi ambao wananisikiliza wamekuwa nafanya vikao, Wanatuweka mbali ile matofauti za watoto, matabia mbaya, ulevi wa watoto, alafu anaita watoto, anawakusanya, haijalishi mabaya wanaofanya, haijalishi zile tabia mbaya wanazofanya, alafu anaita watoto, mkuye tuikale hapa watoto. Wanaikala, alafu anaanza kuwatamkia baraka kwamba Saleh, pokea manyumba, Mungu akujalie, usikwake lokatere sawa mie, ujenge, upate viwanja, ujenga manyumba, fanya 1 2 3, nunua magari, uwe na mali mengi. Hivi ile nayo inashindikana baba, unakosa mali ya materiali ya kumpatia kwa mikono, unakosa ile, na bado maneno mazuri unamkosea mtoto wako. Hivi sasa kudunia ulikia kamata nini kama kwanza watoto wako unashindwa kuwatamkia baraka, kuwapatia mali angalau hata kwa maneno, angalau hata kwa kinywa chako wapatie mambo mazuri, wapatie mali, wapatie magari, wapatie urithi mzuri, wape. Yani ile yote inakosekana, alafu unapenda Saleh, tamkia baraka kwa watoto wangu. Weye, unajua nafasi yako wewe kama mzazi kweli? Sawa, mi niko na sehemu yangu. Sasa sijakataa kwamba siwezi kuwatamkia watoto baraka, nitawatamkia baraka, lakini baraka ya mzazi iko na nafasi kubwa. Na ndiyo maana mtu wa Mungu, kama ulishaka kosana na wazazi wako, hata kama walikukosea, nenda waombe pardo. Katika kipindi hiki cha kilio cha Ana, natamani kila mmoja angejipata. Shida tulionayo sisi kama Wakristo, hatutaki maarifa, ila tunaomba maombi, tunahitaji maombi marefu marefu. Sikiliza, mimi nakupa maarifa, hata kama hautaombewa, ukiatia kwa matendo unafanikiwa. Nenda ukatengeneze na wazazi wako. Usiniambie papa, oh, wazazi wangu ni walozi. Sawa, ni walozi, lakini ndio wazazi wako, wana neno la baraka juu yako. Wekelea mbali, tupilia mbali wale manabii, eti baba yako ndio anakuloga, eti mama yako ndio anakuloga, eti sijui nani ndio anakuloga. Weye nenda ukatengeneze na hao manabii. Basi Mungu atusamee sana. Hivi wewe unakia kugombanisha mtu na mzazi yake. Ona sasa maisha yake yanavyoenda. Anaishi maisha kama mkimbizi, anaishi maisha ya tabu na madharau, anaishi maisha ya kutokuwa na amani, anaishi maisha ya kujikilpabilize kila siku. Kwa nini? Haezi fika kwao nyumbani, anahisi akifika kwao watamloga. Hivi kwa nini hamuwafundishe watu, hata kama mama yake ni mlozi, basi ampelekee angalao zawadi kwamba huyu ni mama yangu, alinilea, alinisomesha, alifanya nini. Nyinyi mnamwambia ni mlozi ili mumuime baraka za wazazi. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu, na wewe ambao unajiita mtu wa Mungu na unawatabiria watu, unawatenga familia za watu, sikiliza, wewe hauna baraka zenye wazazi yake wangempa. Alafu unamwambia apigane na wazazi yake, ajitenge na wazazi yake, asisalimiake wazazi wake, asifikake kwao. Wewe, na mimi nasemaka hivi watu wa Mungu, hata kama umeolewa, hata kama umeoa, usiwasahau wake wazazi wako. Na sijaja kulaani, samahani, Mungu anisaidie sana. Mwanaume yeyote mwenye anazuiaka mke wake kusaidia familia yake, wazazi wake, mwanamke yeyote mwenye anazuiaka mume wake kusaidia wazazi wake, huyu mtu hatari kubwa sana. Huyu atakuwa ni mlozi wa maisha yako, kwa sababu anataka aharibu usipate baraka kutoka kwa wazazi wako. Na mimi naomba hivi, wanandoa tuliofunga ndoa, tusaidiane. Kama ni mwanaume, saidia familia ya mke wako. Kama ni mke, saidia wazazi wa mume wako. Hii itatengeneza baraka kwenye ndoa yenu. Wengi tumezaa watoto washindikana kwa sababu gani? Watatewa wale watoto hawajafaidi kitu kumaisha ya wazazi wa wale watoto. Kwa hiyo sasa mnataka baraka gani wapate? Sikiliza, zawadi ya mtu inampa nafasi kwa wakuu. Wazazi walitutangulia, zawadi tunazowaletea zitatupa nafasi kwenye mioyo yao hata kama ni walozi. Oh, kwa nini sasa kama ni walozi hawakukuloga na unakufa? Sikiliza, jitengenezee tabia ya kuwafanyia wazazi wako matendo mazuri. Mtoto unayenisikiliza, acha ukaidi na kiburi. We unawatiigi watumishi kuliko wazazi wako. Anzia nyumbani uwatii wazazi, baadaye nenda uwatii watumishi. Kama hauwatii wazazi, heshima ya unafiki kwa watumishi inatoka wapi?
Unasema sasa leo unakuwa mkali. Nataka nikuambie hivi, wako wengi walishakasumbuana na wazazi wao. Usijajua kwa nini ninakazia hapa sana, lakini inaonekana kuna mtu ambaye Roho wa Bwana anasema naye, maana amelia sana. Na watumishi wengine tuwe wa kweli, banduku, tukue naambia watu ukweli, tusikuwe nafanya vitu kwa entere zetu. Ziko baraka zingine zinatoka kwa wazazi. Kwa nini wewe kama mtoto usikamate zawadi? Sadaka unaenda nayo kwa mzazi yako ukatoa sadaka huko? Sisi tumeaminishwa tu kwamba sadaka ni mpaka kanisani. Alafu mzazi anateseka, we iko nateseka, unasema naenda toa kanisani, mzazi anakutamkia maneno mabaya huku. Mi nasema hivi, basi kama hautakubaliana na mimi sawa, lakini muda mwingine wekeza sadaka yako, nenda kwenye wazazi wako, katoe sadaka huko, nenda nayo kama sadaka. Neno atakalosema kwa Mungu aliye juu litavaa mwili kwenye maisha yako. Nikisema hivyo watumishi wengine watasema sasa utaacha sadaka zinakoma kanisani. Mi sijasema ile. Ninasema kwamba watu wengi wamewasahau wazazi wao. Unanielewa mtu wa Mungu? Acha kusahau mzazi wako. Unataka uwe na maisha mazuri kweli baba, wakati uko unatembea ndani ya magari, unafanya kila kitu, yani kila kitu uko nacho, lakini mzazi iko napangisha, iko nafukuzwa kwenye nyumba za kupanga. Unaona namna gani kitu cha sawa hiki? Nataka kusema kwenye ibada ya leo turudilie, tuende kwenye wazazi wetu, tuwabariki wazazi wetu, tuwatakie mema, tuwapatie mema. Mzazi asitembee uchi, we mtoto na uko pale. Unaelewa kitu nazungumza, mtu wa Mungu? Fuata kitu hiki, kitakusaidia na itakuwa ni baraka kwa ajili yako. Unaelewa mtu wa Mungu? Okay, sawa. Wazazi, nimekuwa nasema tutengeneze tabia ya kuweza kuwatakia, kuwapatia watoto wetu mali. Mungu analeta mali kumikono ya wazazi. Anasema ile mali na manyumba mtu anapata kwa wazazi. Wazazi wako wapi wanaonisikiliza hapa? Wako wapi? Tunaishia tu kulaani watoto. Eti kale katoto pumbavu zake nini, mjinga, nyangarakata, unasema kila unachokitaka. Sasa wewe unataka nini? Na wewe ndio uliko unakuwa mzee, hauyajijengea kataka nyumba kadogo. Wewe unalaani mtoto mwenye anaweza kujengea nyumba. Hivi uko na akili? Nani atawaambiaka? Nani atasemaka na watu wanasikia? Yaani mtoto wako wewe ule umezeeka hapa sasa hivi utapata pasio, alafu sasa wewe utakuwa retraite baada ya miaka 5, unalaani mtoto wako mwenye bado iko na miaka 20. Alafu unategemea nini wewe? Na kwanza kazi unataka kuwa retraite na hauna kitu. Haujui kwamba ule mtoto ndio maana anaweza kupatia kile kenye ulikosa. Oh, Mungu tusaidie sana. Kwa hiyo niko nasema kwamba mzazi ni mwombezi mbora kuliko waombezi wote duniani kwa ajili ya mtoto. Ni nabii mzuri kuliko manabii wote duniani kwa ajili ya mtoto wake. Okay, sawa. Unajua kwa nini Yesu alisema kitu hiki? Kwenye kile kitabu cha Luka 23. Tuende kwenye kitabu cha Luka 23 tusome mstari wa 27 hadi 28. Luka 23, 27 hadi 28. Biblia inasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga kifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Jililie nafsi zenu na watoto wenu. Hivi unajua kwa nini Yesu alisema kitu hiki? Kwa nini hakusema na majirani zenu? Kwa nini hakusema na wajomba yenu? Kwa nini hakusema na bazazi yenu? Anasema mujililie wenyewe na watoto wenu. Wazazi tumesahau watoto sana, Mungu atuhurumie. Yesu anajua nafasi ya mzazi kwamba huyu akimlilia Mungu, sasa hiki ni kilio ambacho kinatafuta msaada ya Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Unaelewa mtu wa Mungu? Hii ni muhimu sana.
Okay. Kwa hiyo wewe kama mzazi ni mwombezi bora au mzuri kwa ajili ya mtoto wako. Achaka kukimbilia kupeleka watoto kumaombi. Sasa siseme msiwapeleke, lakini natamani kwanza kabla ya wewe kumpeleka kumaombi uwe ulishamwombea. Kabla ya mtoto wako kumpeleka kwa mchungaji uwe ulishamwombea. Tena bahati mbaya hatujuake na wale wachungaji ambao tunawapelekea wana hali gani ya kiroho. Wako wengine hawajaitwa na Mungu ila ni watumishi wa shetani ndani ya kanisa, tunawapelekea watoto wetu. Unasema Salu, unazungumza vitu vya aina gani? Tumewahi kuomba na waombezi, Tumeomba na waombezi asubuhi, tunalamka eti kwamba tusimame tunaomba, kumbe mwombezi mmoja kati ya wale ambao tulikuwa tunaomba nao alikuwa anafunga mfupa kwenye kiuno chake. Na hii mfupa ilikuwa na kazi gani basi kwa muombezi? Alafu huyu muombezi njoo unasema basi mimi napeleka kwa wale ambao wanahusika na kuombea watu, waombee mtoto wangu. Ushindwa na kuregea. Sasa kama huyu ndiye anategemea mifupa ya wanyama, kama huyu ndiye anategemea himairizi, alafu unampelekea mtoto wako, anajua uchungu ulioupata ukiwa na mimba yake, anajua huo uchungu unaoupata kwa kumkomelesha huyu mtoto, anajua ule uchungu wa kumsomesha wewe, anaujua ule uchungu wa kumvalisha ule mtoto. Alafu unasema apeleke. We, ukifika kule unajua kitu gani atafanya? Leta sadaka. Sawa, mubakie ndani ya ile ujinga, bakwe na bapora mali, babapore kila kitu, na banaombea batoto yenu, bado batoto banabakia pale pale. Kwa sababu gani? Mnadharau nafasi mlio nayo. Tunadharau nafasi tulio nayo sisi kama wazazi kwa watoto wetu. Neno linalotoka hivi, umewahi kujiuliza kwa nini mtu akilaani watoto wake wana hiyo laani na wapata? Okay, sasa kwa nini tusiwatamkie watoto wetu maneno mazuri na ikawafuata watoto wetu wakawa msaada kwetu? Okay, sawa. Roho Mtakatifu leo anazungumza ndani yangu kwa ukali kidogo. Basi pokea, hata kama ni chungu, ipokee, itakusaidia kwa sababu hata sitro inakuwaka na kamakali yake, lakini inasaidiaka sana. Na shindani hata kama itauma, lakini inasaidiaka mbio mbio kuliko comprime. Kwa hiyo kuna wengine matatizo yao inastahili comprime. Kwa sababu leo nagusia upande mwili, upande wa wazazi na upande wa watoto wote. Okay, sawa. Nataka ujifunze pamoja nami sasa mambo ambayo unaweza kuombea watoto, kwa sababu unaweza enda mbele za Mungu ukashindwa jinsi ya kuombea mtoto wako. Ni mambo gani ambayo unaweza kuombea mtoto wako? Yako mengi, lakini acha niseme kidogo kwa ajili ya yale ambayo niliandaa katika ibada ya leo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuombea mtoto wako, ninakupa tu miongozo, itakusaidia sana kupanua mawazo yako. Maana kuna watu, jana tu niliweza kuandika kwamba watu wanitumie majina ya watoto, tutaiombea, na mahitaji yako wewe kama mzazi kwa ule mtoto ni nini. Nilishangaa, nilisoma mahitaji ya watu wengi, nilishangaa. Ni mazuri ndio, lakini nilitamani pia unisikilize nikupe kitu kingine kenye unaweza kuwa natanguliza na unaongeza vitu vingine. Haleluya. Jinsi ya kuombea mtoto. Jambo la kwanza, ombea mtoto aweze mambo ambayo ilikushinda wewe. Ombea mtoto wako aweze mambo yenye haukuwezaka, lakini pia amalize mambo mazuri ambayo ulitakiwa kumaliza na haukuimaliza. Narejea, jambo la kwanza lenye unaweza kuwa naombea mtoto wako au watoto wako ni kwamba waweze kwenye wewe ulishindwa na wamalize kwenye wewe haukuweza kumaliza, mambo mazuri yenye wewe haukumaliza. Unaelewa mtu wa Mungu? Haya ni maombi mazuri sana kwa ajili ya mtoto. Mtu wa Mungu, kuna vitu vingine hautaweza hata siku moja, lakini ukiviombea mtoto wako anaweza kuviweza na inakuwa msaada. Kuna wengine yani wanaishi maisha ya umaskini, lakini vitu vyao, msaada yao imewekwa kwenye maisha ya watoto wao.
Sasa cha kushangaza ni huyu mwenye msaada yake iko kwenye mikono ya mtoto wake, anaanza laani mtoto, haombei mtoto. Unaona kitu nataka uwe unaombea watoto wako. Kuna vitu vyenye hautapataka weye kama weye kwa kutumia nguvu zako na kazi mbalimbali unazozifanya. Kuna vitu hautapataka. Kwa kweli nasema kuna vitu hautapataka, lakini utavipataka kwa sababu ya watoto wako. Narejea haka kanakuwa vizuri sana. Kuna aina ya nyumba yenye hata kama unafanya namna gani hautaijengaka, lakini mtoto wako anaweza funguliwa milango, anakujengea nyumba yenye haungewezaka kujenga. Unaelewa kitu nazungumza kweli? Ay. Sasa sikiliza, fanyaka hata marenio za baraka, sio marenio za kuchunguza venye havikwenda mzuri. Juu ya mubaya havitakosaka, mtu wa Mungu, havitakosaka. Fanyaka pia barenio za baraka, unaidenome renio ya baraka. Alafu watoto unawakusanya pale, unaanza kuwapitisha mtoto mmoja mmoja, unasema fulani uwe na maisha mazuri. Uwe na maisha mazuri, uwe 1 2 3, uwe mkuu. Yani kwenye mie nilishindwaka, weye uweze. Kwenye mie sitafikaka, weye ufikake. Unaelewa kitu nazungumza? Wazazi wengi hatuambiake watoto wetu kwamba nimeshindwa kujenga nyumba kwa sababu nilijingizaka kwa maisha ya ulevi, kwamba nimeshindwa kufanikiwa kwa sababu nilikuwa mwasherati wa kupindukia, kwamba niko naenda nje ya ndoa ya kupindukia. Hatuwafundishake watoto wetu hiyo. Yani tunataka tujioneshe mbele ya watoto kama sisi ni watu wazuri. Onesha watoto wako kwamba nimeshindwa kuwasomesha kwa sababu nilikuwa mwerewere. Kwa hiyo mi nataka nyie msikuwe viwerewere sawa mie mkuwe watu wazuri. Nilishindwa kujitunza, nikawa mzinifu na nikaharibisha maisha yangu. Ndio maana leo mko na maisha magumu, lakini nyie ninawatakia baraka za Mungu, msiingie kwenye hayo maisha. Ni kweli mie nimeshindwa hapa, najua kuna we baba mama, unajua kuna mahali umewahi shindwa, ulishakatosha mimba karibu 10, 5, 4. Kwa nini usiite watoto wako wamsika wale ambao umewazaa, ukaanza kuwaelezea kwamba magumu mengi nayopitia ni kwa sababu nilitosha mimba, nimewahi kutosha mimba. Hivi nyie kama watoto wangu msishindwe pale, msiingie kwenye ile mtego. Wako wapi wazazi wanaonisikiliza wana uwezo wa kuwaambia watoto wao mambo kama hayo? Ninaposema wazazi, kuna pia wazazi wa kiroho. Wazazi wa kiroho mara mingi tunatakaka tujionyeshe kwa watoto wetu wa kiroho kwamba sisi tu tuko watakatifu, tuko watu wazuri. Kwa nini usiwaambie watoto wako wa kiroho kwamba kuna mahali niliziniki kwa siri na ikaniletea shida, changamoto kwenye huduma, nikarudia nyuma, mambo ikaharibika. Ndio maana hiki kiwango kenye niko ndani haiko njo kenye ningekuwa ndani. Mungu angekuwa ashanifikisha mbali sana, lakini nilirudiaka nyuma, nguvu za kiroho zilinipotea. Kwa nini tusiweze kuambia vitu kama hivi na tuangazie kwamba ukifanya hivi na we maisha yako itakuwa mbaya? Lakini mimi nawaombea kwa Mungu kwamba usikue na ile maisha ya dhambi kama mimi niliyopitia. Nilishindwa hapa, lakini wewe usishindwe. Fanikiwa. Ukifanikiwa hapa kwenye mimi nilishindwa, utakuwa na utumishi wa mzuri zaidi ya mimi. Ukifanikiwa hapa kwenye nilishindwa, utakuwa na maisha mazuri zaidi ya mimi. Ukifanikiwa hapa kwenye nilishindwa, utafikaka kwenye mimi sikufika. Kwa sababu akishindwa kwenye ulishindwa, atakuwa na maisha kama ya kwako. Akitenda kama vile ulivyotenda, atakuwa na maisha kama ya kwako. Ataishia pale kwenye uliishia. Kwa hiyo mipaka yako itakuwa ni mipaka yake. Fundisha watoto kwamba hapa mi nilikoseaka, ndio maana niko hivi. Maisha ya ulevi imenitesa, maisha ya uzinifu imenitesa, maisha ya unafiki imenitesa. Alafu watoto wako wawe na maisha mazuri. Wengi tumewatesa watoto wetu kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa uwe unaombea watoto wako ni ile kwamba unawaombea wamalize vyenye wewe ulishindwa kumaliza. Uwaombee waweze kwenye wewe ulishindwa. Unaelewa mtu wa Mungu? Hii itakusaidia sana, na haya iwe ni maombi yako ya kila mara. Unasema Saleh, uko natuambia vitu gani? Umewahi kuona mwanamke Mwenye anavumilia maumivu ya mimba miezi 9, alafu anashindwa kuvumilia njaa ya siku moja ya kuombea mtoto wake. Anashindwa kuvumilia njaa ya siku 3 ya kuombea mtoto wake ili awe na tabia nzuri. Anasubiri mtoto aharibike, anasubiri mtoto akuwe na ile njia yenye yeye alipitia, apitie uzinifu, apitie ule uasherati, apitie uwizi, apitie nini. Unasubiri mtoto wako afikie hapo ndo uanze kuomba. Mtu wa Mungu, tunajionya siku ya leo ya kwamba tuwafundishe watoto wetu na tuwaombee kwamba kwa kweli mi nilikosea kuchagua, ndio maana niko kwenye haya maisha. Mtoto wangu ninakuombea. Unaweza usiambie watumishi, unaweza usiambie watu wengine, lakini kwenye maombi yako ya kipekee nenda mbele za Mungu. Usikuwe mnafiki hata kwa Mungu. Usifikiri Mungu hajue udhaifu na mahali pote kwenye ulikoseaka. Nenda mbele za Mungu kamwambie Mungu, kweli Mungu, mie nimeshindwa kujenga nyumba, nimeishia kwenye manyumba za kupanga, lakini sitaki watoto wangu wakuwe kwenye hayo maisha. Ni kweli mimi nimekuwa mzee, sijawahi pata kazi, maisha mateso kila siku, lakini mimi sitaki watoto wangu wakuwe na hayo maisha. Ni kweli mimi nimeishi maisha ya dharau kila mara, lakini mimi sitaki watoto wangu wakuwe na hayo maisha. Unasema Saruni, unatuambia vitu gani? Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 8 mstari wa 19. Na kuachia nafasi ya kusoma kwa sababu sina muda ya kuweza kusoma. Itakupa hapa kuelewa vitu muhimu. Lakini pia soma kile kitabu cha Mambo ya Siku ya Kwanza 28 mstari wa 6 hadi 7. Mambo ya Siku ya Kwanza 28 mstari wa 6 hadi 7. Kwa hiyo haya ni maombi muhimu unatakiwa kuombea mtoto wako kwenye ulishindwa. Angalia, Daudi alikuwa na mpango ya kujengea Mungu, hamu ya kumjengea Mungu. Mungu akakataa. Anasema weye huwezi nijengea kwa sababu kuna mahali ulishindwa. Yani mikono yako inajaa damu na ndio maana hautaweza kunijengea. Lakini mtoto wako Sulemani atanijengea, mtoto wako atanijengea. Ona, Daudi ameshindwa, lakini neema hiyo ikaenda kwa mtoto. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna vitu vingine ulishakaharibisha na vinakufanya usifikie kiwango fulani. Nampenda Mungu sana, hakuhamisha ile baraka kwa wavuaze, kusema kwamba hizi baraka kwa sababu umekorofisha napatia jirani, akasema mtoto wako. Kwa hiyo bado kuna neema ya kujenga, lakini kupitia mtoto wako. Kuna uwezekano ya kununua gari, lakini kupitia mtoto wako. Kuna uwezekano kujenga nyumba mzuri, lakini kupitia mtoto wako. Inawezekana kuwa na kazi nzuri, lakini kupitia mtoto wako, zenye haukupata hata nguvu yako. Mtu wa Mungu nisikilize, hii itakusaidia sana. Usikuwe unawalaani watoto hata kama walifanya mbaya, hata kama ni walevi sasa, hata kama ni wazinzi sasa, hata kama wamejiingiza kwenye maisha mabaya sasa. Usikuwe na mambo ya kuwasema mbaya watoto wako, watamkie mema. Okay, acha nipite kwenye jambo la pili la kumwombea mtoto. Jambo la pili la kumwombea mtoto, muombee maisha ya kuogopa Mungu na utumishi. Muombee maisha ya kumwogopa Mungu na utumishi. Unanielewa mtu wa Mungu? Haijalishi ni aina gani ya utumishi, lakini kila mara ndani ya maombi yako uwe unaombea mtoto wako woga ya Mungu, lakini pia akuwe mtumishi wa Mungu kwa njia yoyote ile. Si tu kwamba akuwe mhubiri kama mimi, akuwe mwombezi kama fulani, akuwe mchungaji kama fulani. Anaweza kumtumikia kwa njia moja au nyingine ambao Mungu atamchagulia kutokana na maombi uliokuwa unamwombea mara kwa mara. Unaelewa mtu wa Mungu? Kumbuka tuliposoma pale kwenye kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Samueli ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na kuendelea na usomi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Unaona mtu wa Mungu, huyu ni mtu anaomba kwa ajili ya mtoto wake, analeta na nadhiri kwamba Mungu akimpa mtoto. Kumbuka jana nilivyokuwa nasema, alipompa mtoto akamrudishia huyo mtoto, akampa Mungu huyo mtoto. Na jana nilikuwa nasema haya mambo, nikasema Mungu huwa anapotaka anapokupa kitu, iwe ni nafasi, iwe ni kazi anakupa, iwe ni nafasi ya kazi anakupa, iwe ni nafasi ya huduma amekupa, ni huduma amekupa, iwe ni watoto, iwe ni ndoa, iwe ni nini, ndani ya utaratibu ya Mungu kitu anachotaka ni kuwa yani anapokupa kitu, unapopokea kitu, anataka umkabidhi hicho kitu ili awe na mamlaka juu ya kile kitu na awe anakipigania na kukiongoza sawasawa na kusudi lake juu ya hicho kitu. Kwa hiyo huyu mwanamke akampatia Mungu tena huyu mtoto. Tunaiona kwenye mstari wa 24. Ile mstari wa 24 anasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana Mungu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Unaona mtu wa Mungu, nilitaka uone hapa kwamba Ana anaombea Samueli kumwogopa Mungu na kuwa mtumishi wa Mungu. Haiko Eli njo alimwombea. Tafadhali nilitaka uone jambo hili, sio Eli bali mtoto wa yani bali ni mzazi wa Samueli ndiye aliyemwombea jambo hili. Sasa sisi wazazi wa leo tunasubiri watoto wetu watumishi ndio wawaombee, sisi hatuwaombei. Kabla ya mtoto kupelekwa hata kule kanisani, mwombee akiwa bado tumboni, mwombee anapozaliwa, mwombee baada ya kuzaliwa. Endelea kumwombea maisha ya kumwogopa Mungu na maisha ya utumishi. Kama atakuwa daktari, amtumikie Mungu katika udaktari wake. Kama atakuwa nabii au samani, kama atakuwa kiongozi wa nchi, basi akuwe anamtumikia Mungu katika uongozi, nafasi atakayopewa katika jamii. Yani kama atakuwa ni maso, akuwe yani amwogope Mungu katika ile kazi na kumtumikia Mungu. Kuna njia nyingi za kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wewe muombee mtoto wako. Unaona, huyu Ana ndiye alimpeleka mtoto wake kwa mtu wa Mungu, lakini aina ya maisha ya Samueli ilitengenezwa na wazazi, sio Eli. Hapana, Eli alikuja kukamilisha na kuongoza kile ambacho kilitamkwa na mzazi. Oh, sijui kama kuna mzazi anaelewa umuhimu wa mzazi kwa mtoto. Sijui kama kuna mtoto anaelewa nafasi ya mzazi kwa mtoto. Sijui kama kuna mtu anaelewa jambo hili. Ukielewa vitu kama hivi, hautacheza na wazazi wako. Wala ukielewa vitu kama hivi, wewe mzazi hautacheza na watoto wako. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo omba, Ni Hana ndiye aliyeombea mtoto wake utumishi, na maisha ya ushindi ya Samueli ilitengenezwa na mzazi na maombi ya mzazi. Unaelewa? Ilitengenezwa na maombi ya mzazi. Angalia, watoto wa Eli wenyewe walikuwa wameshindikana. Mimi sijajua kama Eli alikuwa amewaombea maombi kama ya Hana, alikuwa amefanya vitu kama hivi. Si unajua ni rahisi sana sisi watumishi kuombea watoto wa wengine tukasahau watoto wetu. Sijajua kama huyu Eli na yeye alifanya nini kwenye mazingira ya watoto wa Eli kuharibika. Hana akapeleka mtoto wake pale, lakini mtoto wa Hana akawa na mafanikio kwenye mazingira yaliyoharibika. Haleluya, natamani sana unielewe mtu wa Mungu. Kwenye mazingira yaliyoharibika, Samueli bado alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, na katika maisha yote ya Samueli alikuwa na maisha ya ushindi na mafanikio. Kwa nini? Kuna mzazi yake anaitwa Hana, alisimama kwenye nafasi hiyo. Wachana kwanza na wale mapenina, wachana na wale wazazi wengi tunapitisha muda mrefu sana kupigana na wapenina, kuwatamkia maneno eti Papa Saleh, ombea mbandangu aachane na mume wangu, aachane na sumbukia hao watoto. Bwana anaweza kufa leo, hao watoto wataendelea. Bibi anaweza kufa leo, hao watoto wataendelea. Wekeza kwenye maisha ya watoto. Baada ya muda unaweza kuwa mzee na mume wako anaweza kuwa mzee na hana tena uwezo wa kufukuzana na wale wa Penina ambao wanazunguka, lakini sasa hao watoto watakuwa ndio wana nguvu kwanza. Sasa nguvu zenu zitakuwa zimeisha kwa hao watoto, lakini sasa hao watoto wanatakiwa ndio wawe msaada kwenu. Achana kwanza na hivi vitu yenye haina maana, wekeza kwa watoto wako. Haleluya. Mungu atuwezeshe sana na atusamee sisi kama wazazi. Unaelewa mtu wa Mungu? Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Kwanza ya siku, Mambo ya Siku ya Kwanza 29, 18 hadi 19. Ngoja tusome. Mambo ya Siku ni Chronique chapitre 29 verset 18 à 19. Chronique chapitre 29 verset 18 à 19. Mambo ya Siku ya Kwanza sura 29 mstari wa 18 hadi 19. Neno la Mungu linasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israel, baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikira za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Naye Sulemani mwanangu umpe moyo mkamilifu, ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, akayatende hayo yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Unaona mtu wa Mungu, huyu ni Daudi anaombea watu wengine. Alipokuwa anawaombea watu wengine, akaongeza na mtoto wake, anasema na Sulemani mwanangu. We sasa unaombeaka watu unasahawaka watoto wako. Akose kwa sababu anakukoseaka, akose kwa sababu anakuleteaka haya kwa njia ya ulevi na tabia mbaya, akose kwa ajili ya ile. Sikiliza mtu wa Mungu, haijalishi wamekukosea kiasi gani, we waombee, waombee mtu wa Mungu. Daudi akasema na mwanangu Sulemani umpe moyo mkamilifu. Kitu cha kwanza. Cha pili anasema ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, akayatende hayo yote na kuijenga nyumba. Unaona, alikuwa anamuombea mtoto wake ajenge, kwa sababu yeye ameshindwa, amekataliwa kujenga, ili inabidi mtoto wake ajenge. Kwa hiyo anamuombea kuogopa Mungu na kutembea katika maisha kuzishika amri za Mungu. Unaona mtu wa Mungu? Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo unapoombea mtoto wako, muombee maisha kumwogopa Mungu, muombee maisha ya utumishi. Hii ni muhimu sana.
Lakini pia jambo la kufuata, na hapo ndipo naachia ibada yetu ya leo, maana nataka tuanze kujifunza, ndipo tutaanza kuomba. Tukijifunza, tukipata maarifa, tutakuwa mahali pazuri pa kuomba na utaona mafanikio. Sasa sijasema hivi, maana kuna wengine wanasema Papa Saleh tunaombaka, lakini sasa tunaomba ndio maisha au inakuwa ni magumu. Hapana, ila haiko shida. Angalia, huyu ni Daudi anaombea Sulemani. Angalia Salomo gisi alijitembezaka. Wanawake 700, wale yani wale maasuria ni 300, yani wanawake 1000, wafikiri ni ziaka hii. Lakini baba yake alikuwa anamuombea. Na Sulemani hakukufa kwenye hayo maisha. Unajua, maombi ya baba yake ilifanya kazi, ilimvuta mpaka hata kama alikuwa anaabudu miungu mingine au wanawake walimgeuza kwa miungu, lakini mwisho na mwisho alisema vanite de vanite, tout est vanite. Manake alitambua maombi ya babake ilienda kufanya kazi. Kwa hiyo hata kama unaombea mtoto wako, umemtolea mpaka na sadaka mara kwa mara, bado unaona hali yake ni mbaya, usichoke. Wewe haikuhusu ile, wewe muombee tu kama mzazi, baraka zitamfuata tu, hata mwisho wake tu lazima Mungu atamkumbuka na maombi yako itafika. Jambo la tatu, unapoombea mtoto, ombea mtoto maisha, ombea maisha ya mahusiano na ndoa ya watoto wako. Hii ni muhimu. Wazazi wengi tunaombeaka watoto wetu mahusiano yao, marafiki zao na ndoa zao. Sawa, nataka kuolewa. Mchungaji, naomba uombee mtoto wangu atafunga ndoa. Au miaka ikishapita ya kuolewa ndo baba uombee watoto wangu, basi hawaolewi, hawafanyi nini. Mpendwa, hiki ni kitu unatakiwa uanze kuombea hata mtoto wakati angali tumboni. Ni kitu unatakiwa kumwombea anapozaliwa, baada ya kuzaliwa kwake. Ni kitu unatakiwa uanze kuwekeza. Kama ni kuachilia sadaka kwa ajili ya mahusiano, anatakiwa atembe yake na banani, anatakiwa aole wake na nani. Unatakiwa uanze kuombea jambo hili kabla angali tumboni na baada ya kuzaliwa, endelea kuombea jambo hili. Watu wengi baada ya watoto wetu kukwama kwenye mahusiano ndo tunamtafuta Mungu, wakati hii ni mambo ambayo ilitakiwa iombewe mbele ya wakati. Oh, muda wangu umeenda sana, nataka niombe. Kesho nitaendelea jinsi ya kuombea mtoto na kukupa mambo ya kuepuka unapoombea mtoto na mambo ya kuzingatia unapobariki watoto wako, uwabariki namna gani. Hii ni muhimu sana. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa huyu anayenifuatilia kwa njia ya radio, asante kwa huyu anayenifuatilia kwa njia ya Facebook, asante kwa huyu anayenifuatilia kwa njia ya YouTube. Mungu, neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu. Asante kwa neno lako, tuwezeshe Bwana, tusamee sisi kama wazazi katika hali yote ambayo tulikosea, na utupe nafasi ya kukutumikia katika uaminifu na kuombea watoto wetu katika uaminifu. Lakini sisi watoto pia kuna mahali tulikosea wazazi wetu, naomba utuwezeshe tangu sasa kwenda kuwaomba wazazi wetu msamaha, na tuweze Bwana kubarikiwa tena na wazazi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Namba yetu ni 081 63 95 898, 081 63 95 898 au 09 82 480 588, 09 82 480 588. Ninakukaribisha tena kwenye ibada ya kesho. Naamini Mungu aliye juu mbinguni atatujalia, na uwakaribishe wengine kwenye ibada hii, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.